Mwanzo, lakini kama wawili watatu hivi. Sasa hivi Yanga hii Yanga ni Yanga ya kuchukua kombe, ni Yanga ya ushindi kwa timu yoyote tutakuwa kukutana nayo, kwa sababu tumempiga Mazembe ambao Mazembe ndo alikuwa anawapiga wakina River United, sijui Riverside, sijui River nini, River United ya Nigeria, walikuwa wanapigwa na TP Mazembe. Sasa tumempiga kigogo kama yule huku mbele, sisi hatumuogopi mtu yoyote atakaye kuja, iwe ni Mwarabu, iwe ni timu za kusini huko, sijui Mamelodi, sijui nani, sisi tunapiga tu. Yanga tumejipanga, tuko vizuri tena. Pamoja na kwamba tulikuwa hatuogopi, lakini tulivyosikia River United tunakutana nayo ndo tukazidi kushangilia zaidi, kwa sababu sisi fainali tunaingia na tutakayeingia naye fainali yoyote yule, awe iwe timu ya Morocco, iwe timu ya Misri, sijui Piramidi, sijui nini, sisi hatujui Piramidi wala nini, sisi tunatandika. Na kombe hili mwaka huu ni la kwetu, sisi tunachukua. Sisi ni klabu bingwa wa shirikisho Afrika. Sisi ndio mabingwa Yanga, mabingwa. Tunataka kushangaza ulimwengu, tunataka kushangaza Afrika. Wachezaji wana ari, viongozi wetu wana ari, wa mashabiki ndo kabisa. Yani tuko nyuma na wachezaji, sisi tumeungana wote. Alafu kuna Kamwe alikiimba kale kanyimbo fulani vika Kongo, wamekuja nako baada ya kumpiga Mazembe nje ndani, home and away. Kale kanyimbo ningekakumbuka sasa hivi ningekaimba, lakini nitajifundisha, afu iko siku bwana mtangazaji nitakuja kukuimbia mwanzo mwisho. Ni nyimbo ambayo inahamasisha ushindi tu. Inahamasisha ushindi tu. Sisi hatuna mchezaji mbaya. Ukitoa chuma unaingiza chuma. Umeelewa? Nyuma huku beki ndo usiseme, kati hapo usiseme, mbele kule usiseme. Yaani sitaki kuwataja majina wote, kila mshabiki wa Yanga anajua timu yake iko vipi. Nawasikitikia hawa wenzetu hawa upande wa pili, wapinzani hawa watani wangu wa jadi ndio nawasikitikia, lakini timu zinafungika. Wao pia wasikate tamaa, wajipange vizuri, tujipange vizuri. Hatua tuliofikia hii ni hatua ambayo hata wale wa MC watangazaji wa ile draw jana waliweza kuiongelea vizuri sana Simba na kuiongelea Yanga vizuri sana. Hawakuamini kama hizi timu zote za mbili za Tanzania zinaweza kuingia robo finali. Kwa maana hiyo kila jambo linawezekana, bora tu mtu uwe una nia moyoni. Ukishakuwa na nia moyoni na kitu chochote kinawezekana, na kumtanguliza Mungu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Ile migumu. Wakipita kwenye mitihani migumu huwa wanashinda, alafu wanakuwa wanakwenda juu sana. Kwa hiyo hii ratiba inamfanya Simba sasa hivi atakapokuwa amemfunga Wydad Casablanca, Simba atakuwa ana uhakika sasa wa kuingia nusu fainali na kuingia na bingwa, na Mungu atamsaidia atapita. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kuhusu wapinzani wenzetu Yanga. Nashukuru wamefurahi sana jana kwa ajili ya kupangwa na ile timu kwamba wao hawana wasiwasi, na wachezaji kama kina Mayele wamesema kwamba sasa mambo ni safi, tutaingia nusu fainali kwa sababu sisi ni ndugu, lakini tulikuwa kwenye upinzani wa mpira. Tunaombea kila laheri na wao vile vile waweze kufika hiyo nusu fainali mpaka fainali. Kwa hiyo sisi wote ni tuko pamoja, pamoja na mama anavyoendelea kwa ajili ya kutupa kampani, sisi wanachama pamoja na timu, tuziombee sana timu zetu ziweze kufika mbali. Hayo mimi ni maoni yangu mpaka fainali, kwa sababu yule mtu ambaye ndio kikwazo kikubwa, ambaye ndio huyo bingwa ambaye hata
Mzunguko wa robo finali ambao umekwenda kuchezesha na sisi tumeonekana tunacheza na Wydad Casablanca. Mechi ni ngumu, lakini tunaamini tutashinda na tutaingia nusu finali. Kitu kikubwa ni kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji na ulinzi. Hayo maeneo kwa kweli kwetu Simba jaribu kuangalia sana hayo maeneo. Ushambuliaji kwenye swala la umaliziaji tumeonekana tuna udhaifu sana. Ndio kwenye eneo la ulinzi tunaona mabeki wanafanya makosa madogo madogo mengi ambayo yanatugharimu na kutukosesha ushindi. Kwa hiyo tunaamini wana Simba tunakwenda kuingia nusu finali. Asante.